Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, Mheshimiwa Padri Vedasto Ngowi, Mkuu wa Shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu Provinsi ya Tanzania, Mheshimiwa Padri John Grayson Msengi, aliyekuwa padri kiongozi na paroko mpya wa parokia ya Mwenye Heri Yohane Merlini Buigili, Mheshimiwa Padri Godian Simpinge, paroko wa parokia Bikira Maria Imakulata, waheshimiwa mapadre, Mheshimiwa Shemasi, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa mafrateli, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei jimbo, dekania na parokia, waheshimiwa viongozi wa vyama vya kitume jimbo, dekania na parokia, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali mliojumuika nasi siku ya leo, na waheshimiwa waamini na wageni waalikwa wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo ambacho leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa neno lako Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu umekifanya kuwa parokia mpya ya Mwenye Heri Yohane Merlini Buigili. Kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo ni miongoni mwa vigango saba vilivyokuwa vinaunda parokia Bikira Maria Imakulata Chamwino Ikulu. Kigango hiki kiko katika kata ya Buigili, kijiji cha Buigili katika kitongoji cha Songambele, barabara ya kwenda Bwawani nyuma ya mlima lilipo tanki kubwa la maji. Eneo la kigango lapata ekari 10.7 lililonunuliwa kwa awamu kutoka kwa wenyeji. Kigango kilikuwa na jumla au kina jumla ya jumuiya 8, yaani jumuiya ya Mtakatifu Gema Galgani, jumuiya ya Mtakatifu Don Bosco, jumuiya ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu, jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia, jumuiya ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, jumuiya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo na jumuiya ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo kina jumla ya familia 125. Chimbuko la kigango. Mhashamu Baba Askofu, mbegu ya Ukatoliki Buigili ilianza kuchipua mwaka 1979 baada ya ujio wa katekista Gabriel Remigius Maisha aliyehamia Buigili kikazi. Ndugu Gabriel Remigius Maisha alianzisha ibada ya kila Dominika nyumbani kwake akisali na wanafunzi 8 wa shule ya wasioona kwa mwaka huo wa 1979. Miongoni mwao ni Peter Humai, Anton Selemani, Julius Nyamwanji, Noeli Mlelwa na Mndewa Mpagama. Mwaka 1980 waamini waliongezeka, hali iliyowalazimu kuomba darasa katika shule ya msingi Buigili Blind walilolitumia kusali siku za Dominika. Hapo walidumu kwa muda wa miaka miwili mpaka mwaka 1982. Kwa sababu za kimisionari ilipelekea fursa hiyo ya darasa kusitishwa na hivyo kuwalazimu kuomba darasa jingine katika shule ya msingi Buigili Mission ambapo walidumu kwa miaka 10, yaani kuanzia mwaka 1983 hadi 1993. Kwa kipindi chote hicho waumini hawa walikuwa wakihudumiwa na mapadre kutoka parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Hombolo chini ya wamisionari Padri Chaze na Padri Sadro. Mwaka 1983 sakramenti ya ubatizo ilitolewa kwa waamini na mmoja wao ni ndugu Matias Fwejeje tuliye naye hadi sasa. Mwaka 1993 Mzee Simon Chuguru alitoa eneo lenye ukubwa wa robo hekari ambapo lilijengwa kanisa la mwanzo kabisa na kutambuliwa rasmi kama kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo Buigili chini ya parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Nzali. Padri Simon Swaga, Padri Peter Rubuva na Padri Novatus Masumbuko walitoa huduma ya misa takatifu katika kigango cha Buigili kwa vipindi tofauti walivyohudumu kama maparoko wa parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Nzali. Mwaka 1998, kwa kutambua umuhimu wa jumuiya ndogondogo za Kikristo, ilianzishwa jumuiya ya kwanza kabisa ya Mtakatifu Gema Galgani ambayo ipo mpaka leo. Mwaka 2008 ilifunguliwa parokia ya Bikira Maria Imakulata Chamwino Ikulu na kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo Buigili kuwekwa chini ya parokia ya Bikira Maria Imakulata Chamwino chini ya paroko wa kwanza wa parokia mpya hiyo Padre Agostino Mria, akifuatiwa na Padre Laurent Rero, Padre Emmanuel Ndachihilo, Padre Paul Mapalala na sasa Padre Godian Simpinge. Mwaka 2010 sakramenti ya kipaimara ilitolewa kwa mara ya kwanza Kigangoni na mhashamu Askofu Yuda Tadeus Ruwaichi aliyekuwa askofu wa jimbo la Dodoma kwa wakati huo. Ununuzi wa eneo la Kigango mwaka 2019, familia ya mzee Simon Chuguru iliomba kurudishiwa eneo lao alilolitoa baba yao kwa ajili ya kujenga kanisa. Uongozi wa Kigango uliomba eneo la kujenga kanisa kutoka kwenye serikali ya kijiji cha Buigiri na kupatiwa eneo lililopo karibu sana na barabara ya Dodoma Morogoro. Eneo lililotolewa na serikali ya kijiji halikukidhi mahitaji ya ujenzi wa kanisa, kwani askofu aliyekuwepo kwa kipindi hicho, Askofu Gervas Nyaisonga, alikataa kujenga kanisa kujengwa karibu sana na barabara na hivyo kushauri kutafutwa kwa eneo jingine. Paroko wa parokia Bikira Maria Imakulata kipindi hicho, Padre Laurent Rero, alishirikiana na waumini bega kwa bega wakati wa mchakato wa kufanikisha ununuzi wa eneo la ekari 8.5 lenye thamani ya shilingi 5,950,000. Sehemu ya fedha hiyo kiasi cha shilingi milioni 2 iliazimwa kwa Baba Askofu ili kuweza kulipia eneo lililopatikana na kisha kurejeshwa baada ya michango ya waumini kukamilika. Na eneo hilo lililonunuliwa ndo hapa kanisa lilipojengwa sasa. Baada ya eneo jipya kupatikana, waumini wa kigango cha Buigiri wote kwa pamoja kupitia viongozi wa halmashauri ya walei walikubaliana kuuza eneo la mwanzo walilokuwa wamepewa na serikali ya kijiji, na eneo hilo liliuzwa kwa ndugu Elineza Mgonja kwa gharama ya shilingi milioni 5 ambazo zilitumika kulipa deni jimboni. Ujenzi wa kanisa. Baada ya eneo kupatikana, waumini walihamia katika eneo lao jipya na kuanza kufanya ibada kila Jumapili pasi kuwa na jengo maalum la kanisa. Eneo la chini ya mti lenye mawe mbele ya kanisa lilitumika kwa ajili ya kuadhimisha ibada siku za Dominika. Baadaye waamini kwa kuongozwa na katekista Charles Mpili walianza ujenzi wa kanisa la muda. Kanisa hili lilisimamishwa kwa nguzo za mirunda, kupangwa tofali kwa pembeni na kisha kuezekwa kwa bati. Julai 2020 ujenzi wa kanisa la sasa ulianza kwa kusawazisha eneo, kujenga msingi, kusimika nguzo, kujenga ukuta wa msingi na kujaza kifusi ndani. Kazi hii ilifanywa kwa majitoleo ya fedha na vifaa kutoka kwa waamini wa kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo Buigiri. Awamu ya pili ilihusisha kujenga kuta za kanisa hadi usawa wa rinta na kujenga nguzo za zege. Mnamo Oktoba 2021, uongozi wa kigango kwa kushirikiana na uongozi wa parokia waliandaa harambee kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kanisa, ambapo kiasi cha shilingi milioni 36,716,000 zilikusanywa kutoka kwa wageni waalikwa na waumini. Kiasi kilichokusanywa kilitumika katika ujenzi wa hatua ya tatu uliohusisha kujenga nguzo mbili za mbele ya kanisa, kupiga renta mbili za kanisa na kuta zake, kujenga visusi vitatu vya kanisa, kuongeza choo cha ndani ya sakristia na gharama zote za kuezeka kanisa. Awamu ya nne ilihusu kuweka jamvi la sakafu, kutengeneza frame za madirisha, kutengeneza frame za milango na shata zake, kujenga altare na kupiga plasta altareni. Hatua ya tano ilikuwa finishing na kuliweka kanisa katika muonekano linavyoonekana sasa. Jumla ya gharama za ujenzi wa kanisa mpaka sasa lilipo ni shilingi milioni 114,756,550. Tunawashukuru wadau wote ambao wametushika mkono na Mungu azidi kuwabariki. Huduma ya mapadri wa shirika la Damu Azizi. Mnamo mwezi Machi 2022 kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo Buigiri kiliwekwa chini ya usimamizi wa mapadri wa shirika la Damu Azizi ya Yesu kutoka nyumba ya malezi ya mtumishi wa Mungu Yohane Merini Miyuji, wakiongozwa na padri kiongozi Padri John Maria Grayson Msengi, ambapo padri kiongozi amekuwa akishirikiana bega kwa bega na Padri Tito Philip Shirima, Padri Abeli Misanga, Padri Benjamin Mwinuka, Padri Alphonse Fataki na Padri Aidani Mtui katika kutoa huduma ya kiroho katika kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo. Tangu mapadri hawa waanze kutoa huduma kigangoni, waamini wamejengeka na kuimarishwa zaidi katika imani, maendeleo ya kiroho na kimwili pia. Tunawashukuru kwa moyo wao wa majitoleo katika utume. Kupitia kwao tumejifunza maana halisi ya umisionari ni nini. Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha katika utume wao. Ujenzi wa nyumba ya mapadre. Mnamo mwezi Mei 2023 ujenzi wa nyumba ya mapadre ulianza. Ujenzi huu umekwenda kwa awamu tofauti tofauti kulingana na upatikanaji wa rasilimali fedha kutoka kwenye michango ya waumini na wadau mbalimbali. Mpaka kukamilika na kuwa katika muonekano huu imegharimu kiasi cha shilingi milioni 90. Tunawashukuru wote waliochangia katika ujenzi huu na Mungu mwema akawazidishie pale walipopunguza. Uongozi wa kigango kwa vipindi tofauti tofauti, kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo Buigiri kimeongozwa na viongozi tofauti tofauti wakiwemo mababa, mapadri, makatekista na kamati tendaji, na kwa sasa kamati tendaji inaongozwa na viongozi wafuatao: Samueli Muhito akiwa mwenyekiti, Fridolina Kamazi akiwa makamu mwenyekiti, Elizabeth Guriko akiwa katibu, Adinas Kivilo akiwa katibu msaidizi na Aurelia Tenka akiwa mhazini. Mwisho ni shukurani. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka anazoendelea kutujalia sisi, si kwa mastahili yetu, lakini ni kwa huruma na upendo wake kwetu. Pili, tunakushukuru wewe mwenyewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa moyo wa upendo kwetu na moyo wa kibaba. Tunakushukuru kwa malezi na miongozo mbalimbali ambayo kwayo sisi tunazidi kujengeka kiimani. Mungu Baba azidi kutuimarisha kiimani. Tatu, tunawashukuru waandamizi wako, yaani Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, na wakileli wote ambao wameendelea kutulea na kutuimarisha kiimani siku hadi siku. Nne, kwa namna kipekee tunamshukuru mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu na sekretarieti yake kwa kukubali na kupokea kwa moyo wa kimisionari na kuwatuma wamisionari kutoka jumuiya ya nyumba ya malezi ya shirika kuja kutuhudumia sisi. Ndiyo yake ya mwaka 2022 imetufikisha hapa tulipo siku hii ya leo. Tano, tunawashukuru masista wa shirika la Waabuduo Damu Takatifu ya Yesu kwa moyo wao wa utume tangu waanze kuhudumu hapa Kigangoni. Uwepo wao umekuwa msaada mkubwa sana katika malezi kwa watoto kiimani. Tano, tunawashukuru viongozi wa halmashauri ya walei kuanzia ngazi ya jimbo, dekania na parokia kwa ushirikiano wao na miongozo yao ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tunawashukuru viongozi wa dini na madhehebu majirani zetu hapa Buigiri ambao kwa ushirikiano wao imeendelea kusaidia watu kumjua Mungu na kujibidisha kuyaishi maisha ya Kikristo. Tunawashukuru viongozi wote wa serikali kwa ukarimu wao na kwa ushirikiano wao ambao umekuwa wenye manufaa katika kurahisisha utume na kuendeleza imani Katoliki hapa Buigiri. Tunawashukuru pia waamini wa kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo Buigiri kwa moyo wao wa majitoleo na kujisadaka. Majitoleo yao yametufikisha hapa tulipo leo na kujisadaka kwao kumeitetea imani Katoliki mpaka kusimama hadi leo hii. Mwisho, si kwa umuhimu, tunawashukuru wageni wote waliotufikia siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa upendo kwetu. Ukarimu wenu na upendo wenu kwetu unabaki kuwa kumbukumbu muhimu sana kwetu siku hii ya leo na katika maisha yetu yote. Mwisho, tumsifu Yesu Kristo. Baada ya risala, nimwombe katibu na mhazini wajongee mbele na Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na mkuu wa shirika, niwaombe mjongee mbele ili tuweze kutoa zawadi yetu ndogo kwenu tulioiandaa kama watoto tuliozaliwa siku ya leo. Na baada ya hapo niwaombe kamati wajiandae kwa ile zawadi ambayo walikuwa wamemwandalia Baba Padri John Maria Grayson.
Basi tunaanza kwanza na katibu akabidhi risala kwa Mhashamu Baba.